Jambo zuri, ila kuhusu yule mjomba nishaongea naye kwenye simu. Nimeongea naye kwenye simu, amedai atafika leo, maana jana nimeongea naye mapema. Maana nadhani leo atafika.
Aisee, kumbe umeongea naye.
Ndio.
Unajua mimi sina namba yake mjomba.
Ha.
Mjomba nampenda sana. Unajua mjomba yuko vizuri sana.
Mm.
Mjomba alikuwa amenisaidia sana toka ulivyoondoka.
Kweli?
Nilikuwa siku nimebanwa.
Mhm.
Mwanangu ananidai ndani sina, anadai chakula.
Mm.
Ndani sina hata chumvi. Kusema nitia kwenye mboga sina hata unga wala kwani mume wangu yule mjomba tumkumbuke yani kwa fadhila zake kwa kweli. Alinisaidia. Unajua ni muda mgumu afa nipa 12,000.
Mjomba wangu ni mtu mzuri.
Mjomba wako? Ah, siwezi nikamlipa kwa mabaya.
Eh.
Mjomba wako uko vizuri.
Mjomba yupo vizuri, ndio maana nimwachia majukumu nilikuwa nyumbani.
Kwani yule leo hapa akija umpe hata hela kidogo ya kwenda kuanzishia hata kimtaji.
Kuhusu pesa hilo halina shida, yule si mjomba wangu, anko yule ankoli.
Mpe yani, mjomba wako yuko vizuri.
Kwa hiyo kumpa hela kwa kawaida kwangu mimi.
Mm. Yaani yote haya na yule mke wake hana tabia mbaya.
Eti
Angekuwa na mke wake ana tabia mbaya, yule asingemruhusu kunipa mimi hela hiyo. Yaani amekubali kutoa hela kunipa mimi eti sababu mjomba wake.
ndio.
Angekuwa mwingine asingetoa mume wangu. Mimi nachokuomba tu wewe akija hapa mpe hata kihela kidogo akafungue kimradi chake kuna yeye ajiendeshe.
Mhm. Sawa sawa. Hilo halina shida. Sasa sipompa hela hizi nitakuwa natengeneza ubaya.
Kwani yule ndo mama, yule ndo baba mume wangu.
Mjomba wake kaja, kanimwachia majukumu, hajampa hata senti 5, sasa inaonekana itakuwa mdwani.
Nawe bwana.
Kwa hiyo mke wangu ni jambo la kusaidia mjomba ni jambo la
Ah, hodi mjomba.
Eh, mjomba huyo.
Ah.
Mjomba.
Ehe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu jamani.
Hivi mimi nilikuwa nashauriana na mtoto wangu hapa.
Christina,
Mm.
Sema yeye atafika, yeye
hebu njoo.
Ndio nimeingia mjomba, nimeingia.
ndio kwa
Kamchukulie kiti mjomba amekuja.
Ah, ala mjomba huko mjomba.
Mjomba umepotea,
nilikuwa na mjomba wangu hapa.
Naona mmetulia sasa hizi maisha basi sasa hizi.
umepotea.
Eh, mjomba si unajua?
Mjomba bana.
Ah, jambo la kumshukuru Mungu ndugu yangu.
Mjomba yani kimya sana yani.
Mimi mjomba mnipigia simu mimi nasema haiwezekani kama leo nitie mguu mjomba.
Ndio niona.
Basi ndio hiyo.
Karibuni hapa.
Nilikuwa na mwamu kweli na shauku za kutosha kuhusu mjomba.
Ah, asante sana. Ah, sasa mjomba huyu nani huyu mwenye simjui huyu?
Mjomba huyo ndiye asijua huyo.
Mjomba?
Fanya kazi yetu humu ndani mjomba.
Eh.
Ehe, nipe swali mjomba.
Ah, mjomba vipi kuhusu uzima?
Habari za mwachana.
Shikamoo.
Mara jambo.
Safi.
Safi. Shangazi anasemaje?
Shangazi yako jambo.
Hajambo. Kwani mbona hujaja naye sasa?
Atakuja siku nyingine.
Jamani mjomba msije sio vizuri.
Wala usijali. Atakuja siku nyingine. Mjomba, vipi mjomba
Yaani.
Eh, mjomba.
lakini habari za huko ulikoenda?
Ah, mjomba uko safi kama unavyoona mazingira yetu.
Fresh. Sasa mjomba, naona hali sio mbaya. Sema hapo ndo mliposema kwenye simu.
Eh. Eh, kama nilivyosema kusema Mungu kidogo atuona.
Mm.
Kwa hiyo sio mbaya. Chochote tulichopata ndio hichi.
Nashukuru sana. Basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mjomba.
Tupo kwenye maisha kama haya. Ndio
Sana.
Ah,
maana naona bora mjomba aje
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
ndio.
angalie mazingira.
Niliona mke wako hapo naye nyuma hapa, ah bwana wewe mume wangu, ambaye wewe tulia, mjomba atarudi.
Unajua mjomba,
Alikuwa na shauku sana za kutaka nirudi.
Eh.
mjomba maisha. Unajua maisha kibana lazima uanze vingi sana.
Ah.
Yeye anafurahi, alikuwa mvumilivu, amenivumilia ya kutosha.
Ndio.
Sababu wewe nimekaa ni siku nyingi sana nimekaa kweli.
Ah.
Miezi mingi. Kwa hiyo nilivyorudi hapa nimeshukuru sababu nimemkuta amenivumilia, sijamshangaa.
Ndio.
Eh, kwa hiyo maisha yanaendelea. Tukaamua tununue nyumba huku Mbezi Mbezi huku kwenye upepo mzuri mzuri.
Naona mjomba sasa hivi umbadilika, mjomba umbadilika, sasa hivi umbadilika.
Eh, kubadilika
Yaani hata mambo yale ya kusema wewe ulikuwa katika hali fulani naona sasa hivi tofauti kabisa.
sana, yani si unajua. Ah, ni jambo la kushukuru.
Ah.
Unajua mjomba, yani muomba Mungu akosi hata chembe.
Eh.
Ndio.
Muomba Mungu akosi hata chembe mume wangu. Mume wangu amejitahidi, ameenda huko amekomaa, nashukuru Mungu amerudi hapa, amepata kitu kitu, ndio hivyo kinatuendesha hapa.
Lakini kwa langu si unakumbuka nilikuwa nakwambia muda ule muda ameondoka ule.
Nakumbuka mjomba.
Nikwambia tumwombee dua.
Nilikuwa namwombea usiku na mchana. Nilikuwa naombea mume wangu afanikiwe, kirudi hapa tulie, ndio kama hivi tunavyo tuna enjoy life.
Ah, mjomba halo. Mjomba hapo, mjomba hapo wewe kwanza mjomba mjengo mjomba naona kama mimi ndoto hivi.
Mjomba, mjengo wa mjomba wako.
Ah.
Unaona mwenyewe?
Mjomba hali sio mbaya hapo mjomba.
Inapendeza yani.
Ah.
Eh.
Sema mjomba,
Mjomba hongera sana mjomba.
Ah, mjomba asante.
Yaani hongereni sana.
uwanja mwingine utapewa mjomba, uwanja. Kuna uwanja mwingine upo lakini sasa ndio huo inabidi tu uchukue tu wewe.
Ah.
Upo.
Ni mandhari ambayo nimeitenga kwa ajili yako.
Mimi nitashukuru sana kunifanyia hivyo.
Ndio.
Najua mjomba nakukumbuka sana kwa wema wako.
Ndio.
Mjomba ulinisaidia sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwa mabaya kwa kweli. Yaani
Basi hivyo hivyo mimi kunisaidia nitashukuru kwa sababu nyinyi wenyewe mnafahamu maisha jinsi ninavyoishi.
Ndio.
Nilipambania mjomba wangu huyo hapo ili awe katika hali fulani hivi.
Wewe ni mjomba wangu na ndio uliobaki, ndio mama, ndio
Ndio.
ndio baba.
baba.
Mm.
Kwa hiyo sipokusaidia wewe, utachukua picha mbaya.
Ah, naona mababu wapo hapo.
Kusema wapo.
Wapo sasa anakuwa
Wametulia.
Hao wametulia.
hadi anasoma shule sasa hivi mjomba.
Ah.
Anasoma shule.
Hawana shida.
Nashukuru sana.
Kila siku mfanyakazi anawapeleka shuleni, naenda kuwachukua, kuwarudisha.
Ah.
Maisha yanaenda hivyo hivyo, mdogo mdogo.
Basi mimi nashukuru mjomba wangu.
Kwa hiyo mjomba, karibu sana. Furahia mazingira ya Mbezi.
Mimi nashukuru sana mjomba. Kwanza umerudi salama. Lakini je, yule naye rafiki yako ulisema kwamba kuna rafiki yako ambaye inabidi utongozane naye, sasa sijajua.
Ehe. Una wewe rafiki yangu, Mungu si Asumani bwana.
Eh.
Mungu si Asumani. Kwa hiyo turudi salama, ila kikubwa yeye ndio hivyo, yeye alikosa.
Mrudi salama wote. Ndio.
Baada ya kukosa kwa yeye, kwa vile nilipata mimi nikamchotea chochote kitu.
Mm. Ah, basi ulifanya vizuri sana.
Kwa hiyo anaendesha maisha yake hivi kidogo kidogo.
Ulifanya vizuri sana mjomba wangu.
Eh.
Marafiki wakubwa kufa na kufaana, lazima afanye hivyo,
Eh, ndio maisha mjomba anataka hivyo, lazima uwe na huruma kwa mwenzio.
Ndio.
lazima.
Eh.
Basi mjomba, ndio hivyo tena.
Ah.
Furahia maisha hapa. Kwa hiyo ni mjomba wangu na wewe nitaongea kiasi cha pesa. Na wewe kidogo ukakangege, japokuwa sio cha kujenga lakini kidogo utakuwa cha
Mjomba, acha mizae mjomba.
mjomba, hamna cha bidhaa mjomba.
Kweli?
Ndio usharudi hivyo. Kwa mambo ataenda.
Ndio mjomba.
Sio mbaya mjomba.
Ah.
Kwa hiyo mjomba, hilo limeisha.
Ndio.
Mimi nitakutengenezea mazingira. Ila kwa saa hizi naona da nilikuwa na ratiba hapo kusema niende mara moja huko dimbeni nikaangalie mazingira, maana kuna jamaa kule yuko bustanini kwa alikuwa analima lima.
Mm. Ah, bustani za mboga mboga hizi.
Ehe, mananasi kule ndio sehemu fulani hivi ndio mananasi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nitembelee nikaangalie kazi yao.
Mm.
Ehe, pengine ikiwezekana nikalipe kiasi cha pesa. Waendelea, maana kuna muda fulani alinipigia simu kusema niende nikaangalie kazi. Kwa hiyo ndio nataka niende mara moja huko, pengine nikaangalie mazingira ya mboga mboga kama zipo vizuri.
Ah. Kweli?
Kwa hiyo ndio hivyo tena, nilikuwa na ratiba hiyo, ndio sio kama nakimbia.
Ah, basi haina shida mjomba. Na mwenyewe sisi mjomba, basi takuwa vizuri mwenyewe sisi tuna muda kukaa sana hapo, sababu nishapajua hapo.
Eh. Mm. Mm.
Basi naweza kutokauzana tukaja mbele tukaachana. Wewe ukaelekea bustanini na mimi nikanani.
Karibu sana mjomba hapa.
Basi poa, haina shida kuhusu hilo.
Mm.
Kwa hiyo tukaongozana. Kwa hiyo mke wangu, mimi ngoja niende kwanza mara moja hapo bustanini.
Mm.
Kaangalie mazingira. Unajua wale wafanyakazi mdoto ananisumbua hapa.
Ah, kweli mume wangu, haina shida. Mjomba hapa karibu muda wote na saa yote.
Mimi nashukuru sana.
Hata kama hujanikuta mimi unamkuta Christina mfanyakazi wangu, namwambia kupikie tu chakula na
Ah.
Ila mjomba hujamkaribisha ndani vipi?
Ah, hapana, siku nyingine, siku nyingine, siku nyingine.
kweli mjomba, hamna, nilikuwa nataka
Mjomba unatia baraka mjomba.
Wala msijali, siku nyingine nitaingia mpaka ndani.
nikukaribishe. Ah, sawa mjomba.
Kwanza nimeshapajua.
Chakula nacho chakula vipi?
Ni fresh mjomba wangu.
Hata juice tu.
Wala msijali ndugu yangu.
Ah, mjomba vipi mbona yako mjomba?
Ah, sawa.
Wala msijali.
Basi mjomba, tuwe tuongozane, tukaachana hapo mbele.
Eh. Ah. Sasa baba mimi narudi sasa hivi nyumbani. Nashukuru kuniongoza kwa baba yako, nimeshapajua sasa hivi. Tutakutana siku nyingine.
Baba, twende wote.
Mhm. Unataka uje bustanini?
Eh,
Lakini mimi siendi na usafiri, naenda kwa mguu napita kinyesheshe miguu. Je, utaweza?
taweza twende.
Hapo basi haina shida, twende.
Chukua bwana, nataka kunyanyia basi ubebe sio mwanangu.
Kwa hiyo namchukua nani mjomba? Kwa hiyo hivyo kwa mjomba, kwa hiyo
Yo, Nino.
kwa hapo. Kwa hiyo usio unashuka sana, kwa hiyo mazingira ya Mbezi tunaona unaweza ukapotea ukaangalia mwenyewe.
Haina shida mjomba wangu.
Kuja kucheki.
Sasa mjomba, usafiri nyumbani, mimi naondoka.
Eh.
Safari njema, kamsalimie shangazi.
Basi haina shida.
Karibu sana nyumbani.
Mimi nashukuru.
Jisikie huru hapa nyumbani. Usitaki kuogopa.
Mimi nashukuru sana, mimi nashukuru sana kwa wema wako.
Mm.
Nyumbani nimeshapajua, kwa hiyo haina shida.
Sawa, kamsalimie shangazi na watoto.
Tena kwa asilimia.
Mm.
Nenda kapumzike.
Ah, sasa wewe Salma, pata hizo mboga mboga. Mimi naenda kwanza hapa nyumbani.
Niwekee maji kwenye friji, maana si unajua natembea juani.
Ah.
Kwa hiyo pia nataka nivinunue. Kwa hiyo jinsi ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo maisha mjomba, maisha ni kipimo cha akili na usipochanganya na zako, shangaa unabweteka.
Ndio.
Eh.
Sasa mjomba, wewe si unasema ndio basi nini?
Mm. Na hivi nishukuru bustani hapo mara moja. Alafu utakucheki kwenye simu nikisharudi nyumbani.
Basi haina shida. Wewe nenda utakutana.
Eh, maana kwa kuna kiasi cha pesa nitakutumia kwenye account.
Mungu akipenda. Basi haina shida mjomba.
Ah, haina shida.
Haya.
Ah, sawa, na baadaye nitakucheki. Ah. Salma! Salma! We Salma we! Salma! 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 Mtoto tukua ameenda wapi? Salma! Salma! We Salma we!
Mtoto anaumiza kichwa. Au itakuwa aligairi ataongea na mjomba wake. Aingia akilini mjomba wake alishaaga na tuliachana. Ah. Salma! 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 Wewe nani? Vipi?
Vipi, mbona sasa hivi kurudi?
Acha kuuliza habari za saizi. Je? Mtoto wetu amefika hapa nenda naye bustani?
Mtoto kurudi hapa, mimi sijamuona hapa, sienda naye basi bustanini.
Hajafika Salma hapa?
Hajaja bado vipi?
Salma nitangozana naye, baada ya kutongozana naye nilikuwa naongea na simu, alikuwa nyuma yangu. Nilipotembea nimetembea kabla ya kufika bustanini, sehemu fulani pale bondeni, nikawa nimemwacha nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naongea na simu muda fulani nageuka nyuma hayupo. Nilipita kutafuta njia yote nipita kumuangalia kule kwa jirani kule, sijamuona. Sasa nimeona nje mazingira nyumbani, nije kumuulizia hayupo.
Hivi unatania, kwani mtoto mkubwa yule atapoteaje?
Maana sio mambo ya kuuliza. Sasa utandawazi. Umeona na mambo yapo mengi. Kwa habari ya kuuliza mtoto atapoteaje, mtoto atapoteaje, yule bado mdogo.
Yaani unajua sikuelewi.
Kwa hiyo kikubwa ni kujua hajafika au amefika hapa, hajarudi.
Mimi sikuelewi. Mtoto wewe, mtoto mkubwa unampoteza, anapoteaje mtoto mkubwa afu bustanini? Anapoteaje kwa mfano?
Kwa sababu unajua ni mvurugo. Ni mvurugo sana, isitoshe kule ni polini.
Mimi ba mtu sikuelewi.
Hapo isitoshe sijamuona tu mazingira kutanisha, afu sielewi bado.
Unajua unanichanganya sana kichwani. Wewe mtoto mkubwa kama wewe unaweza aje kumpoteza? Alafu umetoka hapa na mjomba mtu.
Sio kupoteza, yeye sijajua amerudije na yeye tulipanga tunaenda bustanini na ili mwache nyuma.
Hajakuaga muda narudi.
Uniaga, mimi nimegeuka nyuma sijamuona na nilikuwa naongea na simu. Sasa unaomba habari za kurudi naona nichanganya na
Eh, basi mimi ndo hata sikuelewi hapa. Mimi nachomtaka mtoto. Wewe mimi sikuelewi bado. Aingia akilini ujue.
kinachochanganya zaidi ni vitu kule mtaani kule kwa marafiki zake sijamuona. Hicho ndio kikubwa kinachonichanganya zaidi. Hapa itakuwa naenda itakuwa ameenda wapi?
Sijakuelewa bado, naomba mtoto. We mtoto mkubwa kama yule anawezaje kupotea? Eh? Eti unasema alikuwa nyuma. Yule ndiye hata kama kawa nyuma ni mkubwa, eti apotee tu hivi mtoto. Mbona mara nyingi sana huwa anaenda peke yake na anarudi. Leo uende na wewe eti sikuelewi ba mtu.
Tatizo sijamuona kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ah!
Mimi nilikuwa nyuma yangu, unajua alikuwa nyuma yangu. Mimi nilikuwa mbele na tukaachana sana kivile.
Hapo hapo kwenye mazingira ya kutatanisha hapo. Sikuelewi. Wewe una kitu.
Sasa jambo la kusema alirudi na kata,
Wewe kuna kitu mama yangu. Basauma mimi sikuelewi. Namtaka mtoto wangu Basauma. Ule unajua yule mimi sikuelewi bado.
inabidi unielewe. Mimi nikwambia alikuwa nyuma yangu. Alafu sijaelewa haya mazingira na kibaya zaidi kila mtaa kote nimpita mitaani kote nipita kutafuta sijamuona, ndio mpaka sasa hivi nimefika nyumbani. Ndio maana najisikia mpaka uchovu, sijakuwa ameenda wapi huyu.
Basauma bado sijakuelewa. Namtaka mtoto wangu Basauma. Unajua mimi yule Basauma naomba mtoto wangu. Namtaka mtoto wangu. Wewe mtoto mkubwa kama yule anataja kuna nini kupotea? Naomba mtoto wangu Basauma. Naomba mwanangu Basauma. Sitaki. Naomba mwanangu. Sitaki. Basauma nipotezea mtoto. Basauma. Namhitaji mwanangu.
Basi tulia, nina wazo. Nina wazo.
Namtaka mtoto wangu Basauma. Namtaka mtoto wangu. Mimi sitaki wengine. Namtaka mtoto wangu. Namhitaji mwanangu. Mimi sikuelewi. Bado sijakuelewa.
Ngoja nikukute.
Yo, Nino.
Kwa na simu. Ah, nichoka hapo sasa hivi.
Umechoka?
Vibaya mno. Ah, nikae kwanza.
Vipi? Sasa hizi?
Halo sasa hivi.
Salama.
Fresh.
Fresh, habari ya kurudi.
Sasa mimi nimerudi. Na nifika vizuri kule. Nimeulizia mpaka ile sehemu nimeipata.
Kwa mjomba.
Halo yuko vizuri. Ai.
Ametushinda maisha
Hatari, mjomba wangu yuko vizuri vibaya mno. Mimi mwenyewe nimekuja pale nimeshangaa.
kweli.
Mjomba ana
Mke wake vipi alivyomtingisha
huwezi kumjua.
eh?
Yaani huwezi kumjua. Mimi nimekuja pale nimeshangaa nakuta pale mjomba saizi ana bonge la nyumba.
Zuri,
Yaani kwa kweli
yaani limetisha.
vibaya mno.
Ndio maana umerudi umechukia chukia na kuona kama ndo akili haijakaa vizuri, umechoka, si ukodi hata boda.
Hamna bwana wewe, nimechoka tu. Sikodi boda.
Ai, pole sana
Ila alo mjomba alo ana maisha mazuri.
eti eh?
Vibaya mno.
Basi sio shida, tunashukuru.
Ameniambia sijui nitakununulia sijui nyumba na nini lakini
Amekuambia wewe, amekuahidi. Kwa hiyo mwenyewe umelichukuliaje? Hata umemwelewa au ndio hivyo tena, au zimekuwa swaga?
Unasema?
Umemwelewa kwa hata kununulia au ndio zimekuwa swaga?
Swaga tu bwana wewe unajua tena. Nimeshamsikiliza tu lakini hivyo tena.
Eh. Basi haina shida, kama amerudi salama nashukuru. Watoto wake wazima,
Unasemaje?
watoto wake wazima wote na mkeo.
Wazima wote. Wazima.
Basi nashukuru mume wangu kama amerudi salama.
Sasa mke wangu mimi naona kwanza hapo nimepumzika kwanza, nimechoka.
Mbona akili haijakaa sawa? Kulikuwa na nini?
Nimechoka tu, hamna fresh tu. Mjomba yuko vizuri.
Kama hujamkuta hayuko vizuri unaniambia.
Hamna, nimemkuta yuko safi tu.
Kweli
Napumzika tu kwanza. Naona nimechoka sana.
umechoka ya kwa maana. Mimi naomba tu ungeniambia ukweli.
Tutaongea baadaye.
Hapo. Mume wangu leo mbona amekaa vibaya vibaya? Sijui yupoje, sijui huko alikoenda, sijui amekuta nini. Mimi hapa ananidanganya tu kuwa mjomba amemkuta yuko vizuri, lakini yeye akili yake bado haijakaa vizuri. Yaani nashindwa hata kumuelewa.
Odi. Odi.
Karibu.
Vipi shoga yangu, mbona unanung'unika hivyo?
Shoga, yamenikuta mambo.
Mambo gani yaliyokukuta tena?
Shoga yangu mtoto mkubwa ananiambia mpotea yule Salma.
Salma kile cheupe?
Ampotea.
Kapotea lini?
Ampotea hivi leo. Alienda na babake huko wapi? Kwenye kupata mboga za majani.
Ehe.
Anarudi hapa tena ananiambia mtoto ampotea. Sasa mimi hata simuelewi.
Na shemeji ana mpango gani kuhusu ya mtoto jinsi alivyopotea?
Mimi hata simuelewi mpango wote anaokuwa nao. Yaani yupo yupo tu. Ameniambia mtoto ampotea, amejifanya kulalamika kidogo hapa ametoka.
Pole sana ndugu yangu.
Ndio hivyo shoga yangu ni
Hata mimi inaniuma roho ndugu yangu.
nakwambia mtoto Salma, yani sijui anakuwa amekula nini, sijui. Yaani mimi babake hata simuelewi shoga yangu.
Basi usijali, Mungu mkubwa, unaweza kumpata mtoto hajapotea.
Shoga, hajapotea toka asubuhi hadi sasa hivi.
Atapatikana.
Mimi hata simuelewi mume wangu.
Basi mimi sina mazungumzo mengi, naondoka. Tutaonana siku nyingine.
Haina shida.
Sasa bosi, nataka hela niende sokoni.
Mwanangu. Nataka niende sokoni eh? Hebu hiyo pochi. Shilingi ngapi inahitajika? Pengine ukanunua vitu unavyovitaka eh?
Asante.
Sawa. Wai, fanya haraka uje upike. Babako bado hajaja kuletea chakula. Vipi, mbona narudi?
Sasa
Unasemaje mwanangu?
mama, nimetembea mwisho pale nimerudi. Nimekaa kuna kitu nimekumbuka kuhusu yule mtoto ambaye amepotea. Nimetembea tembea huko mitaani, nimesikia habari za yule mtoto. Huyu baba kuna mchezo ambaye anacheza. Unalijua hilo mama?
Mimi silijua mwanangu, ndo kwanza napeleleza hapa.
Huyo tembea tembea yake kuna mchezo ameucheza kumficha yule mtoto, ndio kwa maana hizi mali zote zimejaa hapa ndani kwetu.
Mwanangu, mimi nilijua tu. Yaani babako kashaanza kuingia kwenye mambo ya ushirikina. Babako ni mtundu saa hizi.
Yaani yule ni mtundu, bila kumwangalia hata sisi sote tutafichwa hapa nyumbani.
Kwani unajua babako ni mtundu? Mimi sasa hii ndoa hata inogi.
Yaani imechacha, yaani bila kumwangalia vizuri hapa pote atamaliza.
Nataka nirudi kwetu. Nataka nirudi kwetu. Sasa mwanangu, nakupa kazi. Naomba unipelelezee, ukishajua
Nitakuongeza mshahara mwanangu.
Nitakufanyia hiyo kazi hata usiwaze. Na sitakuja kukufelisha mama yangu.
Naomba upeleleza. Naomba upeleleze mwanangu.
Na nitakupelelezea,
Nitakuongezea mshahara na utaishi kama nyumbani.
usiwaze.
Nguo, kila kitu unachokihitaji mimi niangalie.
Haina shida mama.
Sawa mwanangu?
Nitafanya kwa kila kitu.
Sawa, nashukuru kwa upendo wako mwanangu.
Haya mama, mimi nawahi.
Ah, nenda ufanye haraka eh?
Haya.
Ah, sawa. Nilijua tu mume wangu yote haya ndo kayafanya. Sasa tutapambana. Siwezi kukubali. Yaani mshenzi kweli wewe. Twende mwanangu uwahi.
Yo, Nino.
Dada. Karibu.
Asante, nimekaribia.
Karibu hapa hapa. Habari? Safi nzima.
Mzima za kazi.
Za utokapo?
Safi.
Niambie.
Freshi.
Mzima.
Shoga yangu. Na umbea, unajua umbea?
Nipe.
Rafiki yako Vivian pale yaliyomkuta na mumewe.
Kuna nini tena? Nini hicho?
Eti kapotelewa na mtoto wake.
Hii?
Kwani wewe una habari?
Hata usiniambie na sitaki kuamini. Kapotea mtoto?
Ndio, kapotea mtoto wake yule cheupe.
Mtoto gani huyo?
Yule anamwita mtoto wao Salma. Kapotea.
Sitaki kuamini jamani.
Ana siku ya tatu leo amemtafuta hata hajamuona shoga.
Ulikuwa wapi kuja kunipa huo umbea?
Eti alikuwa na kazi kazi kidogo na ndio maana nilikosa muda kuja kutembelea.
Du, ngoja nimuite mume wangu maana hata hajajua.
Mume wako naye kaenda wapi tena?
Sasa ameondoka kidogo, sinajua karudi sasa hivi. Masafa masafa mengi.
Au kaokoa huko?
Wapi?
Hajaokoa?
Mume wangu. Umelisu?
Wewe, yawa.
Njoo mume wangu.
Mbona wewe unapenda kuitana je?
Kuna shida, sio kuitana, kuna shida hapa.
Ah, amekuja shemu.
Eh.
Vipi shemeji yangu?
Safi mzima.
Poa, kusemaje?
Oh, za machimbo huko.
Sasa wewe biawa, mbona una tabia mbaya hivi, unamkaribisha huyo, kwa nini usimkaribishe kwa nyuma?
Na wewe umeshafika huko.
Ha? Kweli? Ye, kuna jipya fulani.
Kuna jipya hapa limetokea.
Sitaniambia mtoto wa Tindu kapotea.
Kuna Tindu kapotea? Eti shemu?
Ndio.
Kweli? Lini sasa?
Ana siku ya tatu ninavyokuambia ndugu yangu, mtoto hajapatikana.
Inahuzunisha hiyo.
Hiyo kali. Sasa wewe biawa, hebu nenda kabadili nguo afu niletee na lile koti ile siingie mimi ndani hapa twende kwanza.
Sawa, hamna shida.
Jitahidi fanya hiyo.
Nakukuta.
Kwa hiyo bwana Shemu, kwa hiyo wewe hivi yani ama hapo nimechanganyikiwa.
Eh.
Yule mimi ndo rafiki yangu. Yaani katika marafiki yule ndo rafiki yangu. Kwa hiyo Salma ndo aliyopotea.
Ndiyo Salma. Inabidi umtafute kwenye simu.
Ah, ama hapo lazima niende moja kwa moja mimi mwenyewe.
Moja kwa moja. Itakuwa vizuri zaidi ukimtafuta moja kwa moja.
Hapa sasa hizi ni wewe hujalikunjua? Kunjua kwanza hapo.
Unaona mahaba.
Wewe nipo na mdogo wako hapa.
Mahaba nakwambia moto moto. Mahaba ndindindi.
Ni vizuri kumpetipeti mume.
Twende.
It's Fizzle on the beat.